Ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hizi tunaambiwa ni za ndani kabisa, uvunguni mwa kitanda.
Chini ya kapeti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaletwa na Juma Lokole, sio Juma Kani jamani.
Hizi tunaambiwa ni za ndani kabisa,
Mambo ni moto sana, naambiwa mambo ni hatari.
mambo ni fire, mambo wanasema muda umeshatuacha.
Usiombe kutwa na bwana Pepsi ukiwa unakunywa hadharani.
Cheza nayo tusicheze na muda.
Okay?
Sasa muone hizi za ndani kabisa ni kwamba kwanza imeanza kwa kupostiwa hapa picha ya bibi fulani hivi yuko anacheki darubini kuzipata za ndani hizo.
Okay.
Juma Lokole anaanza kwa kusema hizi ni za ndani kabisa.
Sawa?
Na kwa kifupi ni kwamba hii story jamani, hizi za ndani zinamuhusu Shilole na mume wake aliye naye sasa hivi Romy 3D.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna nini?
Lakini vile vile naona hapo kuna Mwijaku. Mambo ni moto sana. Naona leo ameamua wote kuwaweka kwenye kikaango. Za ndani kabisa zimetokea.
Za ndani kabisa
Anatoa neno.
zimetokea.
Okay.
Sasa Juma Lokole hapa bwana anaanza kwa kusema hizi ni za ndani kabisa.
Sawa.
Hizi ni za ndani kabisa. Msanii wa kike anayejishughulisha na maankuli na makuli karibia anasema kwamba karibia na kile kiwanja cha burudani muda huu kwamba anasema kwamba hivi msanii wa kike anayejishughulisha na makuli
Na msosi. Nani huyo?
karibia na kile kiwanja cha burudani
Judas Club wapi?
muda huu kuna skendo nzito kuhusu yeye.
Msanii anayejishughulisha na mambo ya makuli tunamfahamu ni mtu anayefanya hivyo. Kwani Eshabweti anaimba?
Amna.
Anaimba alafu anajishughulisha na mambo ya chakula ni Shilole.
Msanii wa kike anayejishughulisha na makuli ni Shilole.
Alafu msanii.
Anasema kaka aliyemwacha mkewe wa ndoa na kaenda kumuoa msanii wetu, si mnamkumbuka? Unaambiwa kaka kumbe ana kibinti kibichi na mtoto wa miezi 6.
Kaka aliacha ndoa yake ni Romy. Hatupingishi. Romy alikuwa na mke wake na ana mtoto.
Aliacha ndoa yake.
Kwa hiyo anasema kwamba mimi yeye alisema kwamba mimi nimemwacha mke wangu kwa sababu ya Shilole, nampenda. Na kuna sababu ambazo zimepelekea tukachana yule mwanamke, lakini vile vile Shilole alikuwa ameolewa, ameachana na mume wake ambaye ni Uchebe. Tumekuja kurudi penzi letu, turudishe penzi letu la zamani. Okay? Anaendelea.
Anasema wambea leo wamemchukua binti yule na mtoto mpaka kwa msanii wetu ofisini kwake. Unaambiwa dada msanii kilio na mtoto kafanana na baba kila mtu kila kitu.
Wambea wamemchukua dada wa mtoto.
Wambea leo wamemchukua binti yule na mtoto mpaka kwa msanii wetu ofisini kwake.
Okay.
Unaambiwa dada msanii kilio na mtoto kafanana na baba kila kitu.
Sawa sawa.
Msanii kumbe alikuwa anajua kama mumewe kwamba msanii kumbe alikuwa anajua kama mumewe kazaa nje, ila hakuwahi kuambiwa na mumewe.
Okay.
Unaambiwa wambea wameenda na kamera zao, si msanii akawapokonya kamera zao wakati wanaongea kwamba wakati wanaongea msanii na wambea, kumbe wale wambea walikuwa wanarekodi kwa simu. Msanii akashtukia mchezo na akawapokonya wambea simu zao ili afute yaliyorekodiwa. Sasa basi, kumbe mbea mmoja aliyetaka kusimamia lile jumba, kwamba kumbe mbea mmoja aliyetaka kusimamia lile jumba kule makao makuu ya nchi, na yeye alikuja na demu wake wa pembeni hapo hapo kwenye tukio.
Okay.
Si dada msanii akajua kumbe yule mbea kaja na demu wake pale, wakati kutwa kumsifia mkewe. Unaambiwa msanii kampiga picha yule demu na kamwambia mbea kuwa akitoa hizi na mimi namtumia mkeo hizi picha.
Anayetaka kusimamia jengo kule Dodoma ni Mwijaku, spika wa bunge, na ndo anayetaka kusimamia lile jengo la bunge.
Sasa nene
Na yeye alienda na kademu kake kamchepuko. Dada msanii ambaye ni Shilole akabidi naye ampige picha yule mchepuko wa Mwijaku, akasema kwamba endapo utatoa taarifa Na mimi nasambaza kwa mke wako ambaye kila siku namsifia. Mambo ni moto.
Unaambiwa mbea huyo anapiga magoti na kuomba msamaha afute hizo picha, kwamba anampigia magoti kumwomba msamaha msanii ili afute hizo picha. Yani wamefata umbea na wao yamewakuta yanayowahusu hapo hapo. Jamani, hakuna kumtaja au kuwataja wahusika. Anasema na kulima broko kubwa sana. Anasema kwamba huko kumewaka moto. Dada msanii anampigia simu mume wake, ila mumewe ashiki simu, yupo safarini. Hii ndoa ni ya moto mno. Nawaambieni jamani, hii ndoa ni ya moto mno.
No. Koshishi baby.
Mwanangu umefumbua mambo.
Mambo ni moto sana. Yani hii kodi mimi nilipoisoma tu hivi nikaanza kuelewa anayesimamia, anayetaka kusimamia kule jengo Dodoma, anasema
Kumbe anataka sasa basi, kumbe mbea mmoja anayetaka kusimamia lile jumba kule makao makuu ya nchi, na yeye alikuja na demu wake wa pembeni hapo hapo kwenye tukio. Si dada msanii akajua kumbe yule mbea akaja na demu wake pale, wakati kutwa kumsifia mkewe. Unaambiwa msanii kampiga picha yule demu na akamwambia mbea huyo kuwa ukitoa hizi siri na mimi nalipua.
Kwa maana yake wenyewe si
Sasa Juma Lokole alizipata wapi?
ndio hizo za chini chini, yani si ndo wanyama wa jiji. Yani hizi taarifa maana yake hazijatoka. Wale wazee wa Mbanga, wanajiita wazee wa nini? Wa Mbanga. Wakina Sudi Brown na nani na Mwijaku wanajiita wazee wa Mbanga. Kwa hiyo wenyewe ndio walimchukua yule binti ambaye kazaa na Romi, wakabidi wampeleke ofisini pale. Alafu mwisho wa siku Shilole sawa ilikuwa inasemekana anaifahamu kwamba mume wake anasikia sikia amezaa, lakini hajawahi kumwambia.
Lakini mume wake alikuwa bado hajawahi.
Umeona? Kwa hiyo amefika kule, amefika kufika, Mwijaku naye usijua Mwijaku alivyombisha anang'ang'aniza. Shilole naye ni mkorofi pia, akamwambia jamani zima kamera zenu.
Zima kamera zenu.
Akawanyang'anya simu akamwambia sitaki mrekodi, futa kila kitu. Akafa akamwambia na wewe kumbe umekuja na mwanamke mwingine.
Sasa kwamba unaambiwa wambea wameenda na kamera zao, si msanii akawapokonya kamera zao wakati wanaongea na msanii na wambea. Kumbe wale wambea walikuwa wanarekodi kwa simu. Msanii akashtukia mchezo na akampokonya mbea simu yake ili afute aliyoyarekodi.
Sawa.
Lakini ndo hivyo akaja pia akagundua kuwa yule mbea mmoja alikuja na kamchepuko kaki pale.
Inabidi naye atumie kama njia ya kujihami. Kwamba sasa
Wakina Mwijaku kumbe anasaliti ndoa chini kwa chini.
waaminiki hawa. Sasa kama kweli kivuja hiyo. Na kifupi ni kwamba paka kwenye comments sasa hivi nimeona kwa Mwijaku watu wanasema kwamba wewe unajifanya, amepost pia yuko na mke wake akamwambia kwamba unajifanya unampenda mke wako wakati umekamatwa na mchepuko kule, siri zako tunazo zote. Sema watu wanatembea wambea.